Na Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib, baada ya manyanyaso makubwa aliyofanyiwa ya kunyang'anywa ukhalifa na uongozi na kunyang'anywa binti wa Bwana Mtume fadaki yake na manyanyaso mengine yote, kuzuiliwa kukaa akae tu nyumbani. Pamoja na hayo yote akasema, la aslamanna ma salamati umuri almuslimin, sitopigana wala sitoongea yaliyokuwa mabaya, ili mradi ukimya wangu umma wa Bwana Mtume utakuwa salama. Tizama viongozi wetu namna walivyokuwa. Anasema sitopigana wala sitoongea maneno ambayo yatachochea, ili mradi tu ukimya wangu na kutokubeba kwangu silaha kwenda kupigana, umma wa Bwana Mtume utabaki salama. Watu viongozi wetu hawa, Bwana Mtume na maimamu alayhi salam, walikuwa wanatizama usalama wa umma wa Bwana Mtume Muhammad. Hawakutaka kuingiza hofu wala wasiwasi katika nyoyo za umma, kwa sababu umma ambayo utakuwa una hofu, una wasiwasi, hauna mapenzi, hauna maelewano, hawawezi wakaswali, hawawezi wakafunga. Hata kama utasema Allahu Akbar, lakini haitokuwa ni ibada. Ndio maana Mwenyezi Mungu akiambatanisha ibada zake, anatia amani katika ibada zenu na kutokuwa na hofu katika ibada zenu. Falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.